By testing God.
Mungu amesema mtakunywa vitu vya kufisha
God have said, you drink the deadly things and they won't harm you.
wala havitawazuru. Huwezi kuambia niwekeni sumu ninywe muone.
You cannot tell people, bring me poison. I drink.
Weka sumu ninywe muone kama ndakufa.
Put poison here so that I may drink. See if I will die.
Tutakuzika.
We will bury you.
Anasema mtakunywa vitu vya kufisha, ni kweli, lakini hao malaika wanakulinda pale ambapo wewe hujui.
Say you drink deadly things. It's true, but these angels are protecting you where you don't know.
Sababu tunakoenda vita za watumishi wa Mungu zitakuwa kubwa sana.
Because where we are going, the battles of the servants of God, they'll be great.
Acha hizo zinaopigana sasa hivi, vita zitaacha kupigana za mabomu.
Even these which are fighting now. They'll stop fighting with bombs.
Wale ambao dunia wanataka kuiendesha dunia wanavyotaka, adui yao mkubwa atakuwa ni watumishi wa Mungu.
Those whom the world want to drive the world the way they want to do. Their great enemy, it will be the servants of God.
Watatuma mpaka watu
They will even send people
kwa ajili ya kuweka vitu vya kufisha,
to come and put deadly things to finish them.
kwa ajili ya kuwamaliza. Ndio maana utakuta wanafunzi walikuwa na vita duniani, wanakamatwa leo watatu,
That's why you find disciples, they had war in the world. They were arrested today, three.
watatu, simama pale, wanawekwa gerezani,
The three of them. And they are put in prison.
wanakalishwa hapo, na kesho wanataka kuadhibu.
They were seated there. And tomorrow they want to punish them in the prison.
Kaeni hapo gerezani. Usiku malaika anakuja anawaambia twendeni, twendeni, hakuna mkahubiri Injili.
At night, the angel comes. Says, let's go, let's go. Let's go. Go and preach the gospel.
Na walinzi wapo, milango imefungwa na walinzi wanalinda mpaka asubuhi, gereza ambalo halina watu tena.
And the guards were there. Doors were closed. And the guards were protecting the prison which does not have people anymore.
Asubuhi anatuma watu.